Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa Ngao ya Jamii uliokutanisha na watani zao Yanga mabao 2-1, sasa kwa upande wa mashabiki wameanza kuzungumza maswali mengi, wamezua mjadala mkubwa, kila shabiki akiwa anazungumza la kwake, kila shabiki akiwa anasema kwamba klabu ya Simba pamoja na uongozi wamekosea hapa, kwamba waendelee kujifunza kwa yale makosa ambayo wanayafanya. Niwakumbushe tu kwamba Simba kwa msimu uliopita hawakuweza kufanikiwa kushinda mchezo wowote kwa upande wa Yanga kwenye michezo yote minne. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Simba ni jambo ambalo lina wauma zaidi. Sasa suala kubwa ambalo limezua mjadala kwa upande wa mashabiki wa Simba ni kuhusiana na kocha Seleman Matola, wengi wakisema kwamba ni kirusi ndani ya klabu hiyo, lakini pia taarifa ni kwamba baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wametuma barua ndani ya klabu ya Simba kutaka kocha huyo aondolewe, kwani yeye tu akiwepo na makocha wengine wa kigeni wakija wanafukuzwa ni kwa ajili yake. Kabla hatujaenda kutazama huko, tazama shabiki wa Simba ambavyo aliweza kujibu kuhusiana na Seleman Matola.
Mmepigwa mara ya pili mfululizo, nadhani msimu uliopita mkujifunza na mmefundishwa kitu kipya sasa leo.
Tujifunze miaka 100 bila Matola kutoka hapa, tutafungwa tu.
Bila tatizo la Matola ni nini?
Matola kutoka, wewe huwezi kukaa. Makocha 7 wote wanaondoka ndani ya Simba, wewe unabaki
Lakini kocha ni kosa yake ni nini Matola wakati yeye ni kocha msaidizi?
hapo. Kuna fitna tu.
Matola na wachezaji wake. Matola ndio kile ilikuwa ni nini unadhani ambapo Yanga wamewazidi zaidi mpaka kuwapiga bao mbili?
Kipindi cha pili tu umetoa Chama, umetoa Kanuti, Fei katembea. Huwezi ukatoa kocha duniani, huwezi ukatoa wachezaji watatu wote, wachezaji watatu wote kwa pamoja, watu wametoka kwenye baridi ukawaingiza. Timu lazima ianze upya. Toa mmoja mmoja, uangalie wapi kuna mapungufu wakati nacheza. Mimi nimeumia sana kutoka Kanuti na Chama.
Lakini huyu ni kocha mpya na pengine alitaka kuona wachezaji wake wote wakimpa kitu kipya pengine.
Kutokana na maneno mengi ya mashabiki wa klabu ya Simba, sasa unaambiwa kwa siku ya jana upande wa viongozi ambao wapo ndani ya klabu ya Simba walikaa kikao kizito kuelekea msimu ambao unafuata. Mengi pia kwenye kikao hicho yamejadiliwa, hasa pia kuhusiana na benchi la ufundi, lakini pia hata upande wa wachezaji, ya maana kwamba kabla ya msimu kuanza wawe wako salama na wawe wanakitafuta kile ambacho wanakiwazia zaidi. Kwa upande wa Simba wanahitaji ubingwa wa ligi kuu, wanahitaji ubingwa wa Azam Sports Federation, lakini pia wanahitaji kufanya vizuri kimataifa. Ili uweze kufanya vizuri huko kote ni lazima pia ndani ya timu kuwe na masuala ya kuelewana. Kwa hiyo baada ya mijadala mingi kwa upande wa mashabiki, kwa hiyo uongozi mzima walikaa kikao waweze kufahamu kwamba ni vipi wanaweza wakajadili na wakaweza kuamua kile ambacho kitawapa manufaa zaidi kuelekea msimu ujao. Lakini kwa upande wako wewe shabiki, unadhani Seleman Matola inaweza kuwa chanzo kwa upande wa klabu ya Simba kufanya vibaya au kwa upande wa makocha wengi kutimuliwa ndani ya kikosi hicho? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.